Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
There will be
Kutakuwa,
this is 2022, 2020,
hii ni 2022,
2023,
2023,
2024,
2024,
2023,
2023,
2024,
2024,
2023,
2023,
2024,
2024,
especially 2023.
hususan zaidi 2023.
By God's grace,
Kwa neema ya Mungu
if we reach that year,
tukiufikia mwaka huo,
it will be the year of living the life of prayer.
itakuwa ni mwaka wa kuishi maisha ya maombi.
I mean,
Namaanisha
for us as the nation Tanzania,
ni kwa sisi kama taifa la Tanzania
2023,
2023,
we are going to experience, let God help us.
Mungu atusaidie.
As long God is revealing it to us now,
Kwa kuwa Mungu anatufunulia sasa,
I know
najua
He's revealing this thing
analifunua jambo hili
because of one thing.
kwa sababu ya kitu kimoja, analipenda taifa letu.
He loves our nation. I was praying this week,
Nilikuwa naomba wiki hii
and the Lord spoke to me.
na Bwana akasema nami,
What do you see?
unaona nini?
I said, I'm seeing something.
Nikamwambia ninaona kitu fulani,
I was seeing a big, big stone,
mawe makubwa.
but it was stone fire. He said, okay, you are right.
Akaniambia sawa, uko sahihi.
So I saw the flag of my nation
Nikaliona bendera ya taifa langu
was coming from the west.
ilikuwa inatokea magharibi.
Where the west in the nation?
Magharibi mwa taifa hili ni upande upi?
If I'm here, where the west of the nation?
Magharibi mwa taifa hili ni upande upi?
Somebody can help me.
Tafadhali mtu mmoja anisaidie.
Yes, help me, help me. Yes, okay. Yes, help me. Yes, stand here like me, this.
Okay, the west or the east of the earth depends on the rising and setting of the sun.
Yes.
So it depends which direction are you.
Mm-hmm.
Wherever you are, if the sun sets any direction, that is west.
It's the west.
Yes. When the sun rises, that is east.
Yes.
So it depends.
So where is west exactly?
Exactly where we are in Dar es Salaam, I can even say as I face this direction, the west might be in the right side.
This one, this place.
Yeah, this side, yes.
Uh-huh.
Because the sun now rises from this side.
Where? This.
The left side.
This where?
Yes, now west is the right side.
Okay, this is the west.
Yes, yes.
Okay, the east?
The east is in the left side now.
Left side.
Yes.
Okay, fine. This is west. Okay, this is west.
But according to the way you stand,
Yes, according to I stand.
it depends also.
Yes, this is west.
Yes, that's mean.
West.
Yes.
Okay, fine.
Good.
Good. I saw the flag of my nation
Niliona bendera ya taifa langu
was coming from west
ikitokea magharibi,
and was coming too sharp
na ilikuwa inakuja haraka sana,
and going close to the stone of fire.
na ikawa inaelekea karibu na yale mawe mawe.
I saw the flag of nation passing in the fire.
Nikaona ile bendera inapita katikati ya yale mawe mawe.
In the fire. It was indeed burning fire.
Ilikuwa ni moto unaoteketeza, moto unaoteketeza.
Burning fire. We must pray.
Lazima tuombe, kwa sababu ninaona mwaka ujao kutakuwa
Because I'm seeing next year there will be some very, very strong confusion
na machafuko sana
from the people of West.
kutokea watu wa magharibi, kutokea magharibi
From West. They will bring a very strong confusion in the nation.
wataleta machafuko makubwa sana kwenye hili taifa, kwa sababu niliona bendera ya taifa.
Because I saw the flag of the nation. So this is the people.
Kwa hiyo hawa ni watu
They'll be coming from West.
watakuwa wanatokea upande wa magharibi, ni katika taifa la Tanzania, ni wa Tanzania walikuwa wanakuja katikati.
And Tanzanian. They were coming to the center. So I saw the fire.
Kwa hiyo nikaona moto.
So the Lord spoke to me.
Bwana akaniambia, akasema
He said, devil is planning something.
shetani anapanga jambo fulani,
Is planting something from the people of those that are staying in West.
anapanda jambo fulani kutoka kwa watu ambao wanaishi magharibi,
West.
magharibi.
So I saw the flag coming,
Kwa hiyo nikaiona bendera inakuja ikipita katikati ya moto na ikakaa kwenye moto.
passing in the fire, and staying there in the fire. 2023.
2023 lazima tuombe
We must pray this flag should not be burned.
hii bendera isiteketee,
Because if this flag, it will be burned.
kwa sababu kama hii bendera itateketea
I mean, if we change a color
ikibadilisha rangi yake
because of fire,
kutokana na ule moto,
there will be no politician in this nation
kutakuwa hakuna mwanasiasa katika hili taifa
who can remain safe.
anayeweza kuwa salama.
So we must pray.
Kwa hiyo lazima tuombe.
I saw
Nimeona
it.
hiyo, nimeiona hiyo, nimeiona hiyo, nimeiona hiyo, nimeona vizuri kabisa
I saw it. I saw it. I saw it. I saw exactly the flag was the flag of my nation.
bendera ya taifa langu.
Because before seeing this flag, I saw first the fire stones.
Kwa sababu kabla ya kuiona hii bendera, kwanza niliona mawe mawe kwenye moto,
Fire stones.
mawe mawe yenye moto.
You know, if you burn fire,
Unajua ukiunguza, ukichoma,
if you put a fire in the stone in the fire,
ukiweka jiwe kwenye moto,
that fire, that stone become like a lead, yeah?
ile jiwe linabadilika linakuwa kama jekundu hivi.
Is it right?
Je, ni kweli?
Is it right?
Ni kweli?
Yes.
Ndio.
So I saw stones.
Niliona mawe mawe, mawe mawe mengi,
Many stones. But it was a fire stones.
lakini yalikuwa ni mawe yenye moto.
But I saw the flag of my nation.
Lakini nikaona pia bendera ya taifa langu.
He said, watch carefully
Akasema, angalia kwa makini
and look west. This is the west.
na uangalie magharibi, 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 magharibi.
Eh? West, yes. West. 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 I saw my flag was coming,
Nimeona bendera yangu ilikuwa inakuja
passing
ikipitia
in the fire.
kwenye moto, mawe yenye moto.
Fire stones. If we can pray,
Kama tutaomba,
if we can pray,
kama tutaomba,
this flag, it will pass through fire, cannot be burned.
hii bendera itapita katikati ya moto na haitateketea.
Our prayer
Maombi yetu
can help.
yanaweza kutusaidia.
If we cannot pray,
Kama hatutaomba,
this is the only year
huu ndio mwaka pekee
will cause many politicians to die. I mean, to leader,
utasababisha viongozi wengi, wanasiasa,
leader, leader, leader in this nation, leader.
viongozi, viongozi, viongozi kwenye taifa hili, viongozi.
So there will be some rumors
Kutakuwa na maneno maneno
that can create guilt
yanaweza kutengeneza hatia
and can separate the unity of the leader in the nation.
na yakauondoa ule umoja wa viongozi kwenye taifa.
It will be bad.
Itakuwa ni vibaya.
It will be another more death.
Kutakuwa na kifo kingine zaidi.
But
Lakini
always
wakati wote
foolish people accept it and they pray.
wapumbavu hukubali na kuomba,
Wise, they reject it.
wenye hekima hupinga, husema acha tuone.
They say, let us see. Always God will make wise people to see what God has spoke.
Wakati wote wenye hekima Mungu atasababisha waone alichokisema yeye Mungu.
But foolish, God is helping them
Lakini wapumbavu Mungu anawasaidia
to remove this.
kuliondoa hili.
If this flag will pass,
Kama hii bendera itapita, kwa sababu niliona ikiwa inapita,
because I saw passing the fire, and I saw the fire burning, firestones, firestones burning, firestones burning.
nikaona mawe yenye moto, mawe yenye moto yakiwaka, mawe yenye moto yakiwaka.
My flag was there.
Bendera yangu ilikuwa hapo, bendera yangu ilikuwa hapo.
My flag was there. So why I'm delivering this message?
Kwa nini nautoa ujumbe huu?
So the issue is not a flag to be in the fire,
Swala sio bendera kuwa katikati ya moto,
but the flag to be burned.
lakini ile bendera kuteketea.
You have never heard the number of the leader in the nation die.
Haujawahi kusikia idadi ya viongozi katika taifa wakifa.
You have never heard it.
Hujawahi kusikia.
You have never heard it.
Hujawahi kusikia.
But if we cannot pray, this prophecy will remind you.
Lakini kama hatutaomba, huu nabii utakukumbusha.
I am not doubting what God showed me.
Sina mashaka na alichonionyesha Mungu.
Never.
Kamwe sijawahi kuwa na mashaka nacho.
I've never doubted. And I don't doubt even about this.
Na hata kwa hili sina mashaka.
I cannot doubt.
Siwezi kuwa na mashaka.
I cannot doubt.
Siwezi kuwa na mashaka.
Because I saw.
Kwa sababu niliona.
I saw
Niliona
flag coming from west,
bendera ikitokea magharibi,
passing the fire and staying there in the fire.
ikipita katikati ya moto na ikatulia pale kwenye moto.
We must pray.
Lazima tuombe.
Otherwise, you see leader after leader passing away,
Vinginevyo utaona kiongozi baada ya kiongozi wakifa, wakifa, wakifa.
passing away, passing away. But take this.
Chukua hili.
Take this.
Chukua hili.
Some of the leaders cannot even explain that they will die.
Baadhi ya viongozi huwezi hata kutarajia kwamba watakufa.
But God is a faithful God.
Lakini Mungu ni Mungu mwaminifu,
Is opening this, not for show, not for show.
analifunua hili sio kwa ajili ya maonyesho. Ni
Me and you,
mimi na wewe
we can stand and pray
tunaweza kusimama na kuomba
because we are foolish.
kwa sababu tu wapumbavu.
God will answer our prayer.
Mungu atayajibu maombi yetu.
If we are wise,
Tukiwa wenye hekima hatuwezi kuomba, tutampa changamoto Mungu.
we cannot pray. We challenge God. Let us see.
Ngoja tuone.
You will see.
Utaona.
You will see.
Utaona.
You will see.
Utaona.
And you will confirm
Na utathibitisha kuna nabii kwenye taifa hili.
there is a prophet in nation. I told you last Sunday,
Niliwaambia Jumapili iliyopita,
I am the forest man.
mimi ni mtu wa msituni.
Those who are coming to Kibaha, they know I'm a forest man.
Wanaokuja kule Kibaha wanafahamu kwamba mimi ni mtu wa msituni.
I'm saying all the time in the bush
Natumia muda wangu wote msituni
because I need to have the assurance of the voice.
kwa sababu ninahitaji kuwa na uhakika wa sauti.
And this is the voice of God.
Na hii ndiyo sauti ya Mungu.
It's the voice of God.
Ni sauti ya Mungu.
It's the voice of God.
Ni sauti ya Mungu.
It's the voice of God.
Ni sauti ya Mungu.
This, I have a confidence.
Hili nina ujasiri.
I have a confidence.
Nina ujasiri.
A very serious confidence in this.
Ujasiri wa kumaanisha sana ninao.
I don't doubt it.
Sina mashaka.
Never.
Kamwe.
Never.
Kamwe.
If we cannot pray, even me, I wait to see like the way you are waiting.
Usipoomba, hata mimi nitasubiri kuona kama jinsi ambavyo na wewe unasubiri ili uone.
But the leader that will die.
Lakini viongozi watakufa.
Because there will be a mission from the West.
Kutakuwa na mikakati mingi kutokea magharibi.
Some leaders that will die, so they will start creating the group.
Wengine watakufa. Kwa hiyo wataanza kutengeneza kundi.
This group, it will be in seven angle.
Hili kundi itakuwa katika ina pembe saba.
Seven angle.
Pembe saba.
1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4.
This angle is like a triangle, it's a three angle.
Hizi pembe nne ni kama pembe tatu lakini yenye pembe nne.
Who understand what I'm saying?
Nani amenielewa anachokisema?
Who can write it? Who? Can you give me the paper? There is, come, be my son there. Yes. Seven angle, the three angle.
Pembe saba yenye pembe tatu.
Okay. Seven angle, the three angle. Mtu amsaidie daftari. Yes. Seven angle, the three angle. No. No, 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 no. Seven angle with a three angle.
Pembe saba zenye pembe tatu.
Seven with a three angle. Okay, there. Do you know it? You can do it. No graphic here. No, come, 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 lady. Ah, yeah, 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 yeah.
Njoo, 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 njoo.
No, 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 no. No, okay. Eh? Not this one. It's not this. Seven angle with a three angle here. Uh-huh. Huyu mtu wanne saizi huyu. Kuna haja kufungua chuo hapa. Angle. Umeshindwa, sio hivi. Another number wa sita huyu. Seven angle with a three angle. Seven with a three angle. Sio hii. Sio hii hapa. Wa nane huyu. Pestimu anakimbia. Haya, huu wa tisa huyu ameshindwa. Huyu wa 10 ameshindwa.
Yeah, ziko saba. A triangle with a square on top. Kwa sababu triangle zikiwa mbili zikiungana zinakuwa sita.
Umekosea pia. Sio hii hapa. Wa 12 huyu. Sio hii hapa, umekosea. Ha? Sio yenyewe hii. Huyu mara tatu. Ehe. Imefanyaje? Ehe. Iko wapi? Mbona kimbia? Not this one. This is the angle. When I'm saying seven angle, not like this. Eh? When I'm saying seven angle with a three angle, listen to me clearly.
Naposema pembe saba yenye pembe tatu, nisikilize.
You have drawn whatever you draw. This is a prophetic mathematics.
Hii ni hesabu ya kinabii.
There is no you can get there in university.
Hauwezi kufanikiwa kuijua.
Seven angle, the three angle. I mean, when I'm saying seven angle, the three angle,
Namaanisha naposema pembe saba yenye pembe tatu, namaanisha kwanza kabisa
I mean, first of all, you start drawing the three angle.
unaanza kwanza kuichora pembe tatu.
Are we together? I mean, who understand what I'm saying?
Namaanisha,
Let me tell you one thing. It's like very easy.
ngoja nikwambie kitu.
This not, it's not there in University of Dar es Salaam.
Ni rahisi sana. Haipo katika chuo kikuu cha Dar es Salaam.
This one. Are you hearing me? Are you hearing me? Eh? Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm. Umeelewa tayari hapo? Eh? Eh? Here. Now you get eh?
Sasa mmeelewa?
Seven angle, the three angle. Praise God, hallelujah.
God bless you so much.
Mungu akubariki sana.
You are blessed.
Umebarikiwa.
You are blessed.
Umebarikiwa.
You are blessed.
Umebarikiwa.
You are blessed. God love you so much.
Mungu anakupenda sana.
You are covered in the name of Jesus Christ.
Umefunikwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.